Ndugu zangu wanahabari wa Mwanza, mjambo? Habari za Mwanza. Leo niko Mwanza, nikaona nipate fursa ya kuzungumza na Watanzania. Mwanza ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati mwingine nimeona niwe nazungumza na Watanzania nikiwa sehemu mbalimbali za nchi yetu. Kama mnavyofahamu na mnavyokumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliwaahidi Watanzania kwamba katika kipindi chake cha serikali ya awamu ya tano atahakikisha kwamba amani, usalama na utulivu wa nchi hii unaendelea kudumishwa kwa nguvu zake zote, na kwamba hakutakuwa na nafasi wala fursa kwa awaye yote kujaribu au kuthubutu kuzorotesha juhudi zinazofanywa na serikali ya Mheshimiwa Magufuli ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na amani, usalama na utulivu. Leo nataka nizungumzie masuala yanayohusiana na matukio ya wananchi kujichukulia sheria mkononi. Wananchi kujichukulia sheria mkononi. Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi siwezi kukaa kimya, siwezi kunyamaza, siwezi kuendelea kutazama baadhi ya wananchi ya Watanzania wenzetu wanajichukulia sheria mkononi na kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Kumekuwepo na matukio kadhaa ya baadhi ya watu kujichukulia sheria mkononi na kuwaadhibu kwa kuwapiga watu wengine kwa sababu mbalimbali. Sote tumekuwa mashuhuda wa matukio kadhaa yanayohusisha watu kupigwa na kusababisha majeraha, ulemavu wa kudumu na wengine kufa kutokana na sababu mbalimbali, lakini baadhi yake ikiwa ni pamoja na sababu zifuatazo. Moja, kumekuwa na ugomvi wa kifamilia ndani ya ndoa ambao huhusisha wanaume kuwapiga wake zao au wake zao kuwapiga waume zao. Kwa hiyo mtaona hapa katika masuala ya ndoa kina baba kuwapiga wake zao, lakini nimesema pia wake zao kuwapiga waume zao. Lakini makosa ya kina mama kuwapiga waume zao yako kiwango kidogo, lakini mara nyingi akina mama huwapiga waume zao kama amshaamsha ya kukumbushia waume zao kwamba wamesahau ndoa zao. Kwa hiyo ni kama amshaamsha, na ndiyo maana hapa huwa wakati mwingine tunasema mwanamke hapigwi kwa fimbo wala makofi wala mateke wala ngumi. Mwanamke hupigwa kwa upande wa kanga. Lakini pia wananchi kuwapiga watu wanaowatuhumu kwa makosa mbalimbali. Kuna makosa mbalimbali wananchi wanawatuhumu alafu wanaanza kuwapiga. Lakini pia kuna walimu kuwapiga wanafunzi kinyume cha sheria. Ziko sheria zinazowataka walimu namna ya kuwaadhibu wanafunzi, nani aadhibu na viboko vingapi vitumike. Lakini pia kuna mgambo kuwapiga wananchi kwa sababu ya tuhuma mbalimbali, kama ambavyo wengi tumeshuhudia video ikionyesha mgambo jijini Dar es Salaam wakimpiga raia mmoja kwa kutumia gongo katika miguu yake, tena eneo la mifupa na maeneo mbalimbali ya mwili wa huyo mtu. Kwa hiyo utaona hapa mgambo Wanatumia silaha za jadi, ikiwemo mipini, magongo, wao ni kupiga. Lakini pia kumekuwa na askari polisi kutumia nguvu isiyo ya kadiri kulingana na mazingira halisi wanapowadhibiti watuhumiwa. Kwa hiyo hapa pia tunaona kuna baadhi ya matukio polisi pale ambapo wanaruhusiwa kutumia nguvu katika kudhibiti mtuhumiwa, wakitumia nguvu ambayo inazidi ile ya kadiri. Matukio yanayohusu kujichukulia sheria mikononi na kuwapiga watu wengine ambao wanatuhumiwa sio utaratibu mzuri na ni kinyume cha sheria za nchi yetu. Nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, inaheshimu utawala wa sheria. Hivyo chombo chenye mamlaka ya kutoa adhabu kwa mujibu wa sheria zetu ni mahakama peke yake. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inalaani vikali matukio ya kujichukulia sheria mkononi, na kupitia kwenu wanahabari na wataka Watanzania kufuata sheria za nchi kwa kuacha vitendo vya kujichukulia sheria mkononi. Vitendo hivi pamoja na kusababisha uvunjifu wa amani vinaweza kuleta madhara kwa watu ambao hawana makosa na kuichonganisha serikali na wananchi wake endapo vitaachwa vikaendelea kushamiri. Nawakumbusha tena kwamba hakuna ambaye yupo juu ya sheria katika nchi hii. Hivyo tusitoe hukumu, badala yake tuviache vyombo vya sheria vitimize wajibu wake. Hatutamuacha au kumuonea aibu mtu yeyote, ama kwa misuli ya kiuchumi alionayo, ama kwa nafasi alionayo, ama kwa kabila lake, ama kwa dini yake, kuacha kumchukulia hatua za kisheria endapo atajihusisha na vitendo vya kujichukulia sheria mikononi. Kwa hiyo katika kukabiliana na matukio ya aina hii, ninawataka wote kuzingatia yafuatayo. Moja, wananchi hasa wanandoa wanakumbushwa kutumia dawati la jinsia ambalo liko katika vituo vya polisi kote nchini ili kuwasilisha malalamiko yao ya unyanyasaji wa kijinsia ndani ya ndoa ili hatua stahiki zichukuliwe. Dawati la jinsia ni salama na lina usiri unaostahili. Hivyo wananchi wasio na wasiwasi kuhusu usiri wa masuala yao na kukubali kuvumilia mateso na maumivu ya unyanyasaji wa kijinsia ndani ya ndoa. Wananchi waendelee kuheshimu sheria za nchi na kuepuka kujichukulia sheria mkononi na kuwaadhibu watuhumiwa. Yapo matukio ambayo mtu anafika anakuta mtu anapigwa, hata haulizi anayepigwa amekosa nini, naye anajiunga nao na kuanza kutoa kipigo ambacho kinasababisha majeraha, vilema vya kudumu na vifo vya watu wasio na hatia, kana kwamba wanayemshambulia ni mbwa koko. Pia kutokana na kujirudia kwa matukio ya walimu kuwaadhibu wanafunzi kwa kuwachapa na kuwapiga hovyo kiasi cha kusababisha maumivu makali, ulemavu na vifo, na hasa kwa kuona kwamba kulikuwa na tabia ya baadhi ya wananchi mitaani wanaoitwa wananchi wenye hasira kali. Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nimebaini kwamba sasa mashuleni kumeibuka walimu wenye hasira kali, na hivyo kuanza kujichukulia sheria mikononi, kuwaadhibu wanafunzi ama kusababisha vifo ama majeraha. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwakumbusha walimu kote nchini kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya adhabu kwa wanafunzi ambayo imetolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili kuepuka madhara yake, kuondoa hofu kwa wazazi na kufanya shule zetu kuwa mahali salama kwa watoto wetu. Tukio lililofanywa na mgambo katika jiji la Dar es Salaam Ambapo tulishuhudia mgambo wa huni kwa vitendo vya kishenzi na kinyama wakimpiga kwa gongo au mpini bwana mmoja aitwaye Robson Oroto, halipashwi kufumbiwa macho na wapenda amani, watetezi wa haki za binadamu na wananchi wote kwa ujumla. Serikali inalaani vikali tukio lile na tayari hatua za kisheria zimeanza kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na jeshi la polisi kuwakamata wale waliohusika, na hasa taarifa pia kutolewa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni tarehe 31 Agosti 2018 kama nilivyoeleza. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakumbusha tena mgambo wote nchini kuwa makini katika utekelezaji wa maagizo wanayopewa na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Aidha, nazitaka mamlaka za majiji, manispaa na halmashauri kufikiria kuanzisha huduma ya polisi wasaidizi, yani auxiliary polisi, katika maeneo yao kwa mujibu wa sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 ili kuepuka matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu kama tukio la mgambo wale watatu. Polisi wasaidizi wanapata mafunzo stahiki kwa mujibu wa sheria na wanasimamiwa utendaji kazi wao na nidhamu na jeshi la polisi, tofauti na mgambo. Kifungu cha 126 cha sheria ya polisi na polisi wasaidizi kinaeleza kuwa kutakuwepo na polisi wasaidizi kwa ajili ya kusaidia jeshi la polisi kutekeleza majukumu yake. Jukumu la jeshi la polisi kupitia Inspekta Jenerali wa Polisi ni kutoa mafunzo, kuwapa vitambulisho na kusimamia nidhamu ya polisi wasaidizi hao, na anawajibika kuweka afisa maalum wa polisi katika eneo hilo kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa majukumu yao na nidhamu. Mamlaka inayohudumiwa na polisi wasaidizi ndiye mwajiri wao na atawajibika kwa gharama za ajira zao ikiwemo kuwalipa mishahara. Hivyo ni muhimu kwa halmashauri ambazo zina uwezo wa kuwalipa polisi wasaidizi na pia wanazo shughuli ambazo zinapaswa kusimamiwa na polisi wasaidizi, wafikirie kuanzisha huduma hii katika maeneo yao kwa mujibu wa sheria, ili wale na polisi wasaidizi ambao wamepitia mafunzo stahiki na utendaji kazi wao na nidhamu yao inasimamiwa kikamilifu na Inspekta Jenerali wa Polisi, kuliko kuendelea kuwatumia hawa ambao wametia dosari kwa nia njema ya ukusanyaji wa ada za wale wasiofanya usafi kwenye jiji la Dar es Salaam. Operesheni maalumu iliyoanzishwa kwa nia njema na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paul Makonda. Ama uwepo wa matukio ya baadhi ya wananchi kupata ulemavu au kufariki wakiwa katika himaya ya jeshi la polisi inazua mjadala mkubwa ndani ya jamii. Nitumie fursa hii tena kuwakumbusha askari polisi kote nchini kufanya kazi kwa kuzingatia sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 na kanuni za kudumu za jeshi la polisi, yaani Police General Orders au kwa kifupi kilichozoeleka PGO. Askari polisi watumie nguvu kulingana na mazingira yaliyopo na kuepuka kutumia nguvu za ziada isipokuwa itakapobidi na kwa mujibu wa sheria, kama wanavyoimba katika wimbo wa jeshi la polisi. Lazima wauishi wimbo ule badala ya kuimba tu. Lazima wakumbuke kuwa hawapo juu ya sheria. Hivyo ikithibitika kuwa sheria zilikiukwa katika utekelezaji wa majukumu yao, Inspekta Jenerali wa Polisi atachukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria na wizara itasimamia na watenda haki na haitawatetea wafanyao makosa kwa makusudi. Mwisho, ni washukuru wa Tanzania kwa kuendelea kutunza amani yetu, Kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kufichua uhalifu na uhalifu. Serikali kupitia wizara yangu itaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi kama yalivyoainishwa katika ibara ya 146 ya ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Naendelea kuwaomba Watanzania kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa zinazoweza kuzuia uhalifu ili kuunga mkono juhudi za rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kujenga uchumi wa viwanda na kuipaisha na kuifikisha nchi yetu katika uchumi wa kati. Wanahabari wa Mwanza, asanteni sana na Mungu awabariki na Mungu aibariki Tanzania.
Majuzi umenukuliwa ukizungumzia swala zima la watu wa kubambikizwa kesi. Takwimu zake zikoje, kwamba kuna watu kiasi gani ambao pengine wameshabambikizwa kesi mpaka sasa? Nini hasa kiliwapelekea mpaka kuona kwamba sasa hili swala linapaswa lishughulikiwe sehemu zote?
Ni kwamba tangu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli baada ya kuaminiwa na kuchaguliwa na Watanzania kwa kura nyingi na baada ya kuapishwa kwenye uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam na kuanza kazi mara moja, alianza kupata taarifa kutoka kwa wananchi waliomchagua kwamba kuna uonevu wanaoupata, uonevu unaotokana na kubambikizwa kesi, kesi ambazo wanabambikizwa zinakwenda vituo vya polisi, na wanapofika vituo vya polisi wakati mwingine wanaombwa rushwa ili waweze kuondokana na kesi hizo. Kwa hiyo ikaonekana Mheshimiwa Rais hakubaliani na jambo hili, na ndiyo maana aliponiteua mimi, mojawapo ya maagizo ambayo alinipa, mojawapo ya mambo ambayo yalimkera ni kuwepo kwa wananchi waliomwamini kubambikizwa kesi. Sasa ubambikizwaji wa kesi upo wa aina nyingi na namna mbalimbali. Moja ni wananchi wenyewe. Wananchi wenyewe katika maeneo yao mbalimbali wanayoishi, kwa kujiona kwamba wana misuli ya kiuchumi, wanaamua kwa makusudi, kwa kuongozwa na dhuluma ama kukomoa, wanakwenda kwenye kituo cha polisi, wanafika wanatoa taarifa kwamba mtu fulani ama amenipora ardhi ama ameniibia ama amenipiga. Matokeo yake polisi kama kawaida hawawezi kupuuza taarifa ya mwananchi. Kwa hiyo wanamkamata yule mtu, wanamweka ndani. Na mara nyingi watu wa aina hiyo wanajiandaa kwa kuwatumia polisi wachache wasio waadilifu na waaminifu kwenye vituo vyetu vya polisi ambao wanachafua taswira ya jeshi la polisi. Na mara nyingi wanapokwenda kwenye vituo vya polisi huwa wameishajipanga tayari. Kwa hiyo wakifika hata kwenye chumba cha mashtaka, wakikuta wale ambao si waadilifu ambao wamejiandaa kufanya nao swala la kubambikiza kesi, wanarudi. Watakwenda siku ambayo watamkuta yule ambaye si mwadilifu. Kwa hiyo hilo la kwanza, kwamba wananchi wenyewe. Lakini la pili ni pale ambapo askari wachache wasio waadilifu wa jeshi la polisi wanaamua wenyewe kuzua, kumsingizia mtu mtaani na kwenda kumkamata na kumsingizia kwamba wewe unatuhumiwa ama kwa ujambazi ama kwa mauaji ama kwa wizi, alafu wanamkamata wakati si kweli, wanampeleka kituo cha polisi, wanamkalisha, lengo ni rushwa. Ndugu wanaanza kukusanya fedha, alafu wanaenda wanamtoa kwa rushwa. Wakati mwingine inaposhindikana, watu wa aina hiyo Hujikuta wanatengenezewa ushahidi wa uongo na wengine kuishia kutiwa hatiani na kufungwa. Kwa hiyo watu kama hawa namna ya kuwabaini, ndio sababu nikasema nimeanza zoezi la kupita vituo vyote vya polisi katika nchi hii, na nimewaambia wananchi na jeshi la polisi wasione kwamba hivi vituo ni vingi sana siwezi kuvitembelea. Nitapita kila kituo, nitafanya mikutano ya hadhara na wananchi kila makao makuu ya mikoa, ili wananchi wanieleze wapo wahanga ambao wamekumbwa na mambo haya. Wengine nitawakuta ndani kwenye mahabusu za polisi, kwa sababu pasipo kujua ghafla wataona ninja naibukia pale, kwa sababu pasipo kujua siku wala saa nitaibukia pale. Na vituo vingine nimeanza, unaenda unamkuta mwingine hajaandikwa kwenye vitabu vya mahabusu, mwingine haijulikani kwa nini yuko mahabusu. Kwa hiyo nitapita baadaye, nitaona namna gani ya kushughulika na mambo haya. Kwa hiyo ndugu yangu, watu wengine wameanza kujitokeza, wameanza kuniona, wengine wananipigia simu, wengine wanakuja ana kwa ana, wanaleta rabii zao, wengine wanakuambia kabisa kwamba mimi ninatafutwa, sijafanya kosa lolote, naambiwa niende na hela. Kwa hiyo nimesema wale wananchi watakao shirikiana na polisi wachache wasio waadilifu, na wao pia watapata cha mtema kuni, kwa sababu lazima mimi, Mheshimiwa Rais ameniamini, lazima jambo hili liishe. Jambo hili siwezi kulipa nafasi. Kwa hiyo na nyinyi wanahabari, kama miongoni mwenu kuna mtu ambaye amebambikizwa au amewahi kubambikizwa, fursa kwenu mjitokeze hapa hapa ili mimi nianze kushughulika. Ndio fursa mlionayo.